Ya winga lazima kwanza uwe mnyumbulifu, sababu mimi niliweza kujifunza zaidi kwa Saidi ambaye alikuwa ipo sema karibu sana mimi, ndio alikuwa mpinzani wangu. Mimi nimeingia nikiwa mdogo pale, japokuwa Lunyamila alitangulia, lakini mtu ambaye alikuwa nampenda sababu nimeweza kumuona kipindi ndo anamalizia, lakini ni mtu ambaye pia kuna vitu vyake pia niweza kuchukua na nikaweza kufanyia kazi. Kitu ambacho naweza kuwapa historia hapa na Saidi yupo mwenyewe ashajua nataka kuongelea nini. Saidi alikuwa ni winga ambaye yani ana kila kitu, ana feint huko akiingia hapa anaweka, ana cross anaenda. Sasa kwanza akasema kwanza speed mimi sina. Yaani mimi speed ilikuwa sina. Lakini sasa kila siku asubuhi mimi nilikuwa naamka, nakimbia, nakimbia ile nikachukua labda gari labda nakimbia kwenye mlima, naenda nayo ile gari kwenye mlima. Mpaka mwisho ifika naacha hiyo. Mara dakika moja, mara sekunde labda nimeweza kufika mpaka sehemu ile. Siku sasa tumeenda Mwanza. Nakumbuka. Tumeenda Mwanza siku hiyo. Tumeenda Mwanza siku hiyo, basi tulikuwa kuna mazoezi yale kumchukua mwenzako ambaye hawezi unakimbia naye. Sikio bana, kocha akaona mimi nimemchukua Saidi. Kocha mwenyewe akasema, huyu vipi huyu atamweza Saidi? Unaona, kwa hiyo katika kukimbia nikawa nimemwacha Saidi. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa nikamisa ule moyo kwamba usubutu kwamba sasa kumbe mimi na mbio. Umeona, ndio ikaanzia pale sasa. Kwa hiyo ilikuwa na ile gari ikikimbia hiyo sasa nasema mimi na mbio. Said Maulid kwa anaweza kumpita hii gari iweze kunipita. Kwa hiyo nashangaa nakimbia nao mpaka mwisho wa mlima. Kwa hiyo ndo safari yangu mimi ya mpira pia ilianzia hapo kupitia Mwalimu Saidi hapa ambaye ni rafiki yangu sana. Yaani sana sana. Yaani hata usiku, wewe vipi mzee, kwema, kwema, tunashauriana. Kwa hiyo hata nyie pia unaweza ukachukua mazuri ya huyu. Sio kwenda kupiga nyanga, unaangalia uzuri yake upi, unauchukua, unaufanyia kazi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nilichokuchukua kwa Saidi, nikasema sasa hapa naongeza tena vitu vyangu vingine ili niweze kuwa bora. Kweli niweza kuwa bora kwa sababu mpaka leo hii nipo top pale katika ufungaji wa national team. Umeona? Kutokana yote na nini? Na mawinga ambao waliopita. Hata Yanga pale pia hata unapewa dakika 10 tu sub. Lakini ukitoka tayari ushaona kwamba hapa natakiwa enda kufanya kitu gani, ukiingia unafunga, nasikia super sub, super sub. Lakini wewe mwenyewe akili yako uwe tayari ushaiweka utayari. Na utayari sio eti ile siku ya mechi. Utayari ni mazoezi. Mazoezi yako ndio mechi tayari. Ushafanya mazoezi vizuri yani. Ushafunga goli 4, 5 mazoezini. Kwa hiyo katika mechi huwezi kukosa goli 2. Lakini kwenye mazoezi ufungi, kwenye mechi huwezi kufunga. Mimi mpaka siku naenda kuwafunga Simba kwenye mazoezi ni kwa wiki nzima, yani na goli, yani kila siku na goli 4 au 5. Kwa sasa najua kabisa lazima naenda kufunga kwa sababu kila kitu tayari nishakifanyia mazoezini. Kwa hiyo mimi nawapongeza pia, kwanza hawa ni wasikivu. Nadhani hapo wataweza kuyachukua na kuyahamishia uwanjani na kuyafanyia kazi.